For Raila and Uhuru to have come together, that is the best. I'm sure watu huku wengine walikuwa wakienda maofisi wanasema pengine wananiona kwa sababu mimi ni NASA, I'm criticizing. You are not free. You are always looking behind your shoulder who is following me. Lakini from the time walishikana mkono, naona kila mtu ako sawa. Khalinze mburatsa bulayi. Si namna hiyo. Kwa sababu we are not worried that we are going to be branded Jubilee ama NASA. But it should not end there. I have said this several times. It is not just about handshaking. We need now to sit together and find out why is it that we always fight after each and every election that comes. And we solve it. And I'm sure there are very many ways of doing this out there. I want to give you one. Right now, kama president anashinda, anachukua kila kitu. Na yule ambaye alikuwa namba 2 anabaki bure. Na huyo namba 2 pengine alikuwa na milioni 7 na president amekuwa na milioni 8. Mnafikiri huyo mtu wa milioni 7 ni mchezo? There must be something, a way of making this guy who is number 2 with so many people to have something in the government. And therefore, and I want to tell Ndugu Gimose, your parliament should not choose president for us. Sisi wenyewe tutachoose president. Ama namna gani wa mama? Hatutaki nyinyi muende huko mpewe mamilioni alafu mnatuletea mtu chinga. Mtu bure kwa sababu ana mamilioni. Sisi wenyewe tunataka tupigie rais wetu nini? Kura. Alafu kama tumepiga kura, yule ambaye atakuwa number 1 atakuwa rais. Yule ambaye atakuwa number 2 automatically our prime minister. So that all of us are going in it knowing that whoever will be number 1 will be the president and whoever will be number 2 will be the prime minister.
When Parliament opened, I went to Parliament. When the president gave his first maiden speech after election on 31st of August, I attended Parliament. Kwa sababu mimi nilikuwa kama girafa ambaye naona mbali sana. Karibu wanifukuze kwa chama kwa sababu niliingia bunge. Sasa everybody is stampeding towards the government. Kila mtu sasa anataka kuingia wapi? Kwa government. Because I knew one day they'll come and work with the government. When we were campaigning here, they said Gimose ni Jubilee. Nikaanza kushangaa Jubilee ni mnyama gani huyu? I was in Ford Kenya and I'm still in Ford Kenya. I don't know whether NASA will survive, but I pray that it survives. Lakini wamepata blow moja, kinara amekuja kwa serikali. Kama anatafuta kazi sijui, kama atapewa kazi sijui, lakini sisi tunaomba nchi yetu iwe peaceful. We don't want to fault Raila for joining or talking to Uhuru. Let him do that which this country will remember. But I want to urge those two leaders to work together and produce results for Kenya in the shortest time possible. We cannot live in an insecure community every day. Hatuwezi ishi kwa, ukitaka kwenda Nairobi unaogopa utapigwa na Naivasha. Ukitaka kwenda Nyanza unaogopa Kondele itakuwa namna gani? Na sasa kila mtu amesema Raila amefanya vizuri. Sasa amesema hivyo. Nataka kuuliza Musalia, Wetangula na Kalonzo washike njia kwa vile walikuwa wanafuata Raila, wamfuate pahali anaenda. Bwana asifiwe. Naombe ha. Nimbe ha mombere babasi. Jesus said, follow me and I'll be fishers of what? What did Jesus say, Bwana Pastor?
Follow me, I'll be fishers of.
From Banja. I support the reconciliation talk between Raila and Uhuru for the purpose of the Greater Kenya we are having today. You can see the flow of money from Treasury is a problem, and even workers here in Vihiga County have been going through tits and tat without salary for the last 2 weeks at the end of the month of February. So we are, some of us as MCAs, we are having nothing. You see, when the county has no money, it means even us, we are in problem. No bursary to distribute to the needy students in our areas. We have been going through a lot. So I support the Raila move to have a constructive talk between him and Right Honorable Uhuru Kenyatta.